Bunge hoya!
Oya.
Bunge vipa?
Viva.
Ah, asanteni sana. Na recognize the president, asante sana. Haya, na SG Isa, si ndio?
Eh.
Haya. Haya, mimi nataka kwenda kwa mada. Mimi niliwaambia mimi ni mtu wa straight to the point.
Mada.
Na president amefanya vizuri sana. Mada leo ilikuwa mambo ya education, ilikuwa mambo ya nyumba na ilikuwa mambo ya our rebels wa South Sudan. Tunaanza na nyumba kwa sababu Mr. President ulisema kitu fulani wakati nilikuwa hapa ikanigusa sana. Kwa wale hamnijui, naitwa Mbuvi Junior kutoka Makadara. Mimi naitwa Makadara 1, nasimama MCA 2027 Makadara.
Yes.
Harambee Ward. Si sawa?
Yes. Eh.
Haya, tunaanza na mambo ya nyumba kwa sababu president alisema kitu ya maana. Hizi nyumba mnasema mambo ya affordable houses, mumeona vile pia jana amesema. Pale Makadara kuna mtaa inaitwa Makongeni. Mimi nataka tu kuomba tafadhali na kuambia speaker na president tafadhali. Pale Makongeni watu wakigongewa hizo nyumba kwa sababu hata ni za rent. Make sure kuna compensation. Make sure kuna compensation. Hiyo ndio shida iko pale. That's why hata mkija kuamua kubomoa hizo nyumba za pale Kaloleni ama Makongeni, ile mbogi mtaona hapo ya Makadara itasumbua serikali. So kukua hiyo kitu, najua president hata nini. So president amesema nirudie. So nimesema ya kwamba tutaomba sana serikali pale Makongeni. Si mliona kitu ilifanyika pale Makongeni? Hii mswala ya affordable housing, land ni ya serikali. Mkija kutaka hapo, chukuani majina wa wale watu wako hapo Makongeni wote, na umake sure kila mama na kila nyumba imekuwa compensated with the help of president wa Bunge la Mwananchi. Itakuwa poa, kwa sababu watu wanakuja wanabomoa manyumba pale Makongeni. Mliona mama analia, hiyo kitu ilinishangaza sana, na nitatafuta mheshimiwa wangu Aladwa. Aladwa, wewe ni area MP. Hakuna mtu anafaa kubomolewa nyumba na akose compensation. Kuna guka ya huyo mtu alibomolewa nyumba alitoa pesa kwa serikali, na hizo nyumba zinalipa kodi ya kanju. Mheshimiwa Aladwa, mtu asigongewe nyumba na akose compensation. Lakini sisi mtu akigongewa nyumba pale na akicompensatiwa aende mahali serikali inataka, si ndio?
Hiyo Alado amelala.
Sio iko sawa?
Eh. Eh.
Inafaa kuwa hivyo kwa nyumba za kaunti.
Eh.
Asante sana. Point ya pili, education. Mimi mnaniona hapa ni kijana nimesoma, sina PhD kama ile ya Mr. President William Ruto, lakini nasema ukiwania kitu yote kama ni MCA, MP, kuwa na basic knowledge. Alafu niwaache na swali. Kuna wale watu wanachaguliwa na wananchi na hawajasoma na maybe hajasoma na mwananchi amemuweka. Hao watu mtajua vile mtawafanya. Ni sawa?
Eh.
Haya, mambo ingine, hii mambo ya rebels, mimi sitaki kuongea maneno, hiyo ni kazi ya serikali. Tuko na serikali, tuko na jeshi. Jeshi mulinde mipaka zetu, mulinde nchi yetu, si ndio? Na ile kitu tunasimamianga mayouth, hatuna kazi.
Eh.
Nataka tupewe kazi, mayouth tusinyonge watu, tunataka makazi, si sawa?
Eh. Eh.
Mimi mnaniona hapa, Mr. Speaker umesema hata kama huna pesa utatunga mkono. Mimi sina pesa ya MCA Makadara.
Eh.
Mkuje mnisupport, mnichangie, president ukuje uniunge mkono pale Makadara.
Eh.
Na ikiwezekana yeye Harambee Ward.
Eh.
Makadara hatuna bunge. Sijui kunaendanga aje, tukipata moja ni sawa. Mkiona mtaki sasa tutaleta vijana Makadara. Si sawa? Na wale watu mtanipeleka pale Makadara nimejipanga.
Eh.
Pale tumejipanga vizuri. Nasimama Makadara Harambee Ward. Si sawa?
Eh.
So asanteni sana wanabunge. Tusimame hizi viti, mimi ni youth bado sijafika miaka ya kuoa pale, so tunang'ang'ana na hali.
Patie kura. Hey, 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 hey.
Usininyime kura ya kuoa. Nitaoa nikipata pesa. Hapo si sawa?
Pe, pe. Eh.
Asanteni sana wanabunge.
Eh, ako sawa.